Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Yes, my great fans, good afternoon, good evening, good morning. I'm hoping guys mnaendelea fiti. Kwangu mimi nashukuru Mola kwa sababu ya hii wakati ambayo umeweza kunipa, na pia natumai nyinyi wote mko salama. Natumai nyinyi wote mmepiga like, kwa sababu I know one thing guys, na pia nashidanga nikiwaambia the moment unapiga likes, the moment mambo inaweza kukua salama salimini guys. I'm so happy guys kwa sababu Mungu alituwezesha tukaenda Machakos manze, na tumeweza kurudi hapa Nairobi. We can't take it for granted because tunasema ni Mungu, kwa sababu kama sio Mungu, I want to tell you guys, hatungekuwa hapa. Mimi nataka tu nimwambie Mungu wangu asanti kwa sababu ya kunipeleka pale na kunirudisha, na pia niweze kumwambia asanti kwa sababu ya kunipa fan kama wewe, fan ambaye amependa hii show yangu, fan ambaye hupiga likes, fan ambaye huweka bados pale hivyo kwa sababu ya ile upendo, kwa sababu ya ile kutaka kunisupport. Najua there's a lot of channels. Juzi nilikuwa tukiwa na mpizi hapa, tulikuwa tunafanya the research, tukaona we are almost 100 billion in the world, on the world eh. Tukaona watu wenye wako na channel ni almost 60 billion people. Imagine. Mimi hata sijui niko namba gapi, lakini we fan ukachoose tu kunifuata, ukachoose tu kusubscribe to this channel, channel ya kijana ametoka pale kwa motorbike, kijana ambaye hajui kuongea Kizungu, hajui kuongea Kiswahili, hajui hata kuongea lugha nyingine, anajua tu Kikuyu. Eh? Lakini ukaamua guys to support this young man. I'm so happy guys, nasema mbarikiwe sana. Na pia niwakumbushe niwaambie guys, I have a TikTok account najiita Senior Dave. Nilikuwa na TikTok account ikabaniwa ikiwa na 150K followers na ikaweza kubaniwa. I have a Facebook account iko na 442 followers. Naweza omba tu kama hujaweza kunifuata pale hivyo, just go and search Senior Dave, nifuate tu manze, ndio at least tukue watu wengi kila pahali, si ndio? Yani hata tukipatana Facebook pale, unajua Facebook by the way ni kama unaweza kuwa hauelewi. Facebook huwa tuna bring more a lot of foundation, yani tunadaga pale kwa street tuna support wale watu ambao tumepata wako na shida, na most of the time tunaekanga ile kwa SD Foundation ile channel, ama pia tunaeka kwa Senior Dave Facebook account ambayo ukienda pale Senior Dave kuna watu wameimitate wengi, na mi nataka tu nikwambie yetu iko na 442. Hiyo ingine ni profile iko 13, but ile ya maana ni hii ya 442 followers. Sio kuja tu manzi tujaze pale tukue hata 500K followers. Thank you so much guys. Naona tumeingia 495. Ni 495 ama ni 395?
3.
395. And I think guys, by the way, kwa screen mnaona, I think director atawekea hiyo image ya Senior Dave Facebook na TikTok pia atawekea, ndio tukienda pale tuweze kufuata. Hi through guys, I want to tell you guys, tuliweza kutoka Machakos tukiwa na DCI. Na
Ningetaka uupdate kitu kidogo tu kabla uendelee.
niambie ndugu yangu.
Kuna mtu hapa is a top fan. Nimeona hapo kwa group. Ameona ameanalyze channels zote lakini our channel is the first one. Ukiangalia.
Oh, anaitwa Muyuka Eileen. God bless you so much. Naona anasema your top channel ni Senior Dave True K Msafiri Moha Classic TV. Sisi ndio tumeongoza pale, ili anapenda sana na ikamwambia 0.6% of viewers. Hey, I thank you so much, thank you. Anasema ni mbaye Christmas eh. Muyuka Eileen, I think you utani inbox eh. Naona ako kwa group by the way.
Yeah.
And I think one day, one time you're gonna put this link kwa community ndio watu waweze kujoin, because naona iko na watu wangapi? We have a WhatsApp group guys. Tuko na ya foundation. In case utake kujoin foundation group una join, na tuko na Senior Dave TV Changing Lives. We have those two groups na naweza omba watu waweze kujoin pale hivyo, na ndio kila kitu ikuwe sawa. You watched 821 of their videos this year. That's a dedication. God bless you so much.
Muyuka Eileen, thank you so much. Be blessed. Na watu wa group manzi, tumtumie ka hi-fi tumwambie asante sana, si ndio? Yeah, so guys, nilikuwa nawapea updates before mpizi ya nionyeshe hiyo ya kwamba tuliweza kutoka Machakos na tumeweza kufika hapa hivi. We appreciate to our God because Mungu alitufikisha salama despite mambo kukua pale pale hivyo, na niko hapa, si uko peke yako. Ukiangalia hapa niko na Madam Sala ambaye anaitwa Sela, ambaye ni Sela. Madam Sela mkimwangalia guys, si ati namuembarrass, ni nataka tuone miguu yake ndio hiyo. Amekataa kuoga na mimi sijui ni kwa nini. Director, sijui ni kwa nini. Mami, kwa nini unakataa kuoga? Nataka uoga na ujipake tu mafuta. Naona guys. So guys, ndio huyo Madam Sela. Nataka nimkaribishe kwa hii studio na nimwambie karibu sana mami. We love you. Mpaka guys, by the way, wakati tulifika jana juu tulifika usiku, alisema yeye halali. Sasa hii ukimwangalia kwa macho utaona na usingizi. Sikuelewa ni kwa nini, nikamwambia mama, si uende uoge. So yeye hakukubali, alisema hapana. Although chakula alikula, we appreciate that, but kwa hiyo upande utanipea maji direct anasikia. So I think guys, mkiangalia wa mom mtaona ya kwamba hajaoga. Wakati nilimpeleka pale nikamwambia mama, nataka uoge na hii sawa, aliogopa, akaogopa na akakataa. Nikanunua mpaka karai but akakataa. But najua with the time ata adapt because hii ni maisha ambayo hajazoea, si ni kweli? So guys, I want to tell you thank you so much. Kuna wale watu wamenisupport hata bibi bila mimi kuwaambia wa support. Kuna Madam Consolata, may God bless you. Niliona niliweza kupata something, uliweza kusupport. May God bless you, may God bless you. Na pia kama uko hapo guys, uko na uwezo wa kuweza kusikilia huyu mama, hatufai kuambiwa, tunajionea. Hatuwezi tuka, si kila kitu ni ya kuambiwa. We are seen by our own eyes ya kwamba our mom need support, si ndio? Na lazima tutamshika mkono, lazima tutamsaidia na kila kitu itakuwa sawa. Naomba tu mnipe nafasi niweze kumkaribisha, mwambie karibu sana na ajue tunampenda. Mami, karibu sana.
Nashukuru.
Kwaje?
Mimi niko poa.
Na kabla aongee guys, it is fine also I update you. Niweze kuambia kwamba DCI Frederick ako kwa njia na wanakuja na Bravo hapa ni Paul. I'm sorry. Paul, mlisema ndio mwacha kuniita Kanono, lazima na mimi niache kuita Bravo nini. Anyway, nimesikia hiyo. Yeah, so guys, anaitwa Paul, watakuja na tutakuwa naye with the time here. Si ndio? Yeah, feel at home man. Unajua nakupenda sana my fan. Yes ma'am. Kwaje?
Niko poa.
Uko poa? I wish ningekuwa. By the time please nikuulize. Mliangalia zile manguo kama tunaweza pata nguo tunaweza mpea?
Hizo nguo zimenyeshewa hapo nje zimeguma zote. So maybe we buy.
Si Mungu asaidie kukuwe na fan mmoja tu anaweza jitolea man. Tubaia wa mamu nguo manze juu kama hizi naona amenarudia tu.
Mungu atafanya. Mungu atafanya jambo.
Yes, mami niambie ukoje?
Mimi niko poa.
Unasikia hata sasa hivi?
Saa hii niko poa lakini sio sana. Mimi mafikirio nakuanga nayo.
Uko na mafikirio mingi. Amelala hapa ama huyo ni DCI?
Labda ni yeye.
Anaweza kuwa ni yeye, anaweza kuwa amefika.
Siangalie.
So si uko sawa? Kuna kitu inakusumbua kabla nifungue mlango?
Na itapungua.
Sawa. Thank you so much. So guys, anaweza kuwa huyo ni DCI, si ndio?
Baki kidogo. Kuna wadenda anja. Kuna mahali kuko na anja, cho niende anja.
Unataka haja?
Anja, anja.
Oh, enda hapa. Onyesha our mom haja iko wapi. Yes, mkubwa.
Kwa hapa mama.
Si hapa. Kuna slippers.
Kuna slippers hapa.
Kuna slippers hapa.
Hizo.
Muonyeshe. Ah, mister.
Daudi.
Ni aje ndugu yangu?
Namna gani?
We, kumbe hata ulikuwa karibu hivi.
Eh, nimekuwa hapa.
Eh.
Eh.
Ah, uko na ubazenga huyu.
Vile nimekuwa kwa simu.
Na sijui anatoa wapi nguo ama ni wewe unampea.
Ah?
Eh.
Ah, mtu ana nini hapa akirudi pale anachukua zile zingine.
Eh.
Eh.
Okay.
Wacha nifunge.
Ah, sawa. Thank you. Ah, Mr. Paul. Kwaje lakini? Yes.
Busy.
Kuguni ziliacha kukuuma eh?
Yes, sir.
Vipi?
I'm good. How are you?
Hey.
Kujamaa amekuliwa bwana. Kubu wafanya kitu.
Na hii ni ya nani senior?
Oh, hii ni ya madam mwenye uliniambia nikuja naye huko.
Oh.
Yes.
Okay.
Although yeye ni ako hapa, hata ameenda choo.
Amekuja ako huku. Oh. Okay.
Unajua wakati uliniambia nikuja na yeye, amelala hapo by the way.
Mm. Oh.
Alikataa kuoga.
Mhm.
Akakataa hata chakula alimekula ndio.
Mm.
Lakini venye alienda akaona maji inatoka juu alikataa.
Maji inatoka juu aje?
Alisema ati hapana.
Oh.
Ati ile kitu anajua ni mvua ya Mungu.
Eh.
Yes.
Hiyo inatoka hapo juu juu hiyo nini?
Hiyo ni shawa hiyo, hajui.
Oh.
Alafu nikamwambia nakujanga ikiwa moto hata alilia.
Hmm.
Akasema nataka kumchoma.
Kwani ulikuwa na yeye kwa choo? Nini kwa bafu?
Hapana, najua nilimfungulia kwanza kumuonyesha. Unajua kama hujai, si unajua hata wewe wakati ulikuja Nairobi siku ya kwanza lazima ulionyeshwa.
Ah, nilikuwa najua.
Mimi sikuwa najua, mimi nilionyeshwa bwana.
Eh.
Ama wewe kuonyeshwa? Lakini unajua wewe ni mastermind.
Mm.
Lazima ikuwe ulijionyesha tu.
Mm.
Otherwise.
Niko salama? Mm.
Hello. Yes.
Yeah.
Mami, unajua huyu mtu?
Huyu ndio ameuza shamba, ameuza shamba kwa nini? Wewe ndio uliuza shamba. Bwana yangu akafungwa jela miaka 20 na ninaishi nikiteseka. Kwa nini uliuza shamba? Si useme umeuza shamba kwa nini?
So unamjua?
Si uniambie venye uliuza shamba kwa nini? Si uniambie, sema. Unauza kwa nini? Kwa nini umeuza shamba?
Aki sikupenda kwangu.
Si kupenda kwako.
Sikupenda kwangu.
Kwa nini? Ni nini shida?
Kutumika tu.
Unaona venye ninakaa? Hebu angalia venye naishi. Naishi machinda mingi, hata sikuangi na sabuni, hata kitu yeyote sina, niko na chinda, hata ninalala mahali kwa kichaka kwa sababu ya hiyo shamba uliuza. Uliuza kwa nini? Na bwana yangu amefungwa jela hata miaka 20. Sema. Tuseme. Sema ni kwa nini?
Aki,
Sema. Mimi omba Mungu msamaha.
aki pole.
Sema.
Aki pole.
Sema.
Aki pole.
Sema.
Aki pole.
Sema. Sema. Sema.
Sikupenda kwangu.
Unauza kwa nini? Kwa nini unauza shamba? Umeuza shamba yangu kwa nini? Eh? Unauza kwa nini? Shamba yangu uliuza kwa nini? Unaona, hebu angalia hata kuoga siongangi. Unaonanga niongaga? Ha? Ma?
Sikupenda kwangu aki.
Unaongaga? Unaonanga nikioga? Unauza shamba kwa nini unauzanga shamba?
Aki Mungu, hizi ni mashida gani?
Omba Mungu wangu msamaha, sio mimi naomba Mungu.
Hizi ni mashida gani hizi?
Niambie. Unataka nikufanye nini?
Hizi ni vitu gani nilijiletea kwa maisha yangu?
Ha? Hebu angalia venye niko, hebu angalia hata kuoga siogagi. Niambie unauza shamba kwa nini? Kwa nini unaniuza shamba? Natakata, hebu angalia bwana yangu amefungwa miaka 20 na niko na chinda. Hata watoto wakulangi. Unanifanya hivyo kwa nini? Ah, sio niambie. Unanifanya hivyo kwa nini? Kwa nini unanifanya hivyo? Nikutune, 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 nakutuna, nakutuna.
Fanya hivi. Najua uko na mauchungu mingi sana.
Niko na machungu.
We gentleman, sit down.
Amka.
Wachana yeye amke mwenyewe. Hebu amka tuongee. We. Mama.
Najua uko na mauchungu, lakini nitakuomba hivi
Mm.
ndio tuweze kusaidiana.
Mm.
Hii sio wakati ile ya vita,
Mm.
kwa sababu kama ni hiyo vita, vita hakuna kitu itasaidia hapa.
Mm.
Tunakuomba sana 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 urudi chini na tuweze kujua suluhisho ya hiyo maneno ambayo ilikuwa imefanyika
Mm.
itakuwa ni gani, si ni kweli?
Mm. Ni kweli.
So kama tungekuwa watu wabaya, ama kama ndugu yangu hapa angekuwa mtu mbaya, angekuleta hapa.
Mm. Mm.
Maneno yako angemalizana nayo huko kwa uwanja,
Mm.
lakini amekuchukua kama mama yake na anataka kukusaidia,
Mm.
ndio maana amekuleta hapa.
Mm.
So hata ukiwa umekasirika usichape huyo, huyo ni kama kijana yako.
Mm.
So senior,
Yes.
thank you so much kwa kujitolea kusaidia huyu mama yetu hapa. Tulishuhudia pale wakati msichana wake amemkataa
True.
na akataka hata karibu amdunge na kisu,
Na kisu.
but ulimchukua kama mama yako. So nia yangu ya kuja na Bravo hapa leo, hata sikuwa nikuje huku, lakini juu umeniambia uko karibu na huyu mama pia kukaa huku, anaweza kuwa anakaa huku na pia yuko na shughuli mingi, na akikaa hapa labda anaweza kuwa anazuia kazi kuendelea, sababu hautakuwa ukienda kufanya kazi ingine ukimwacha hapa, na pia yeye hayuko safe akiwa hapa.
True.
So nimekuja na huyo Bravo tuongee kwa wanaume sasa, kama watu wazima, tujue jinsi ya kusaidia huyo mama, kwa sababu Mungu alinena ya kwamba tuende tukatafute nani huyo mama. Tumemtafuta, na hapo ndio bado tulikuwa tunasema bado hatujajua. Mimi mwenyewe labda watumishi wale watu mwenye Mungu alinena na yeye anaweza jua, lakini mimi sijajua Mungu anataka tuchukue hatua gani after kumpata. Tumempata, tujui inatuelekeza wapi. Unaona?
Ni kweli.
Yes, so mimi mwenyewe bado sijajua unless niambiwe iko hivi na hivi ndio tuweze kusaidia huyo mama. Na vile nilisema, wakiwa hivyo wawili hatutasaidia mtu mmoja, tuache yule mwingine. Hatutaenda zaidi ya Bravo kwa sababu hata mama anaumia hapa, na hatutaenda zaidi ya mama kwa sababu Bravo kule tumemtoa inaweza kuwa mbaya sana, inaweza kuwa ni aibu kubwa sana tukimwachilia rudi huko. So ni tukiwa hapa, wale wenye hawajakuwa affected ndio tuone jinsi tuta balance, na sana sana tunataka tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu, ndio hao watu wote wakuwe kila mtu ako na furaha. Ndio maana niko hapa and ningependa labda kama before niongee sana, labda unaweza kuwa uko na ile idea, sababu niko na maswali mingi sana nataka kuuliza Bravo na huyu mama sasa wakiwa pamoja, kwa sababu the other day huyu mama angeweza kuongea na yeye na ndio tujue. Siwezi kuwa najua kila kitu, but I can guide.
Kabla tuendelee, Mr. DCI, ningeomba nikuulize, nikiangalia mama ako na jigas na alikataa kuoga. Kuna vile unaweza ongea na yeye Muonyeshe importance ya kuoga, hata ende aoge pale, na kama unaweza kuwa na kitu umeweka, kwa sababu mimi zangu zimeisha kwa sababu ya hiyo safari, mafuta nini.
Nimeona umetumia pesa mingi sana.
Tumsupport, tumbaie hata kama ni manguo, na kama hauna, najua kuna mtu anaweza kuwa anasikiza, anaweza kuwa na manguo. Kama asubuhi kuna mama alinipigia simu kutoka, I think ni kutoka Gatundu, na akaniambia kwamba ako na chakula angetaka kupea Madam Sara. Nikuulize madam,
Senior Day TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Day TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.